Hata msingi mkuu katika ukataji wa mti duniani, takriban kilomita 200 mraba ya miti hukatwa kila kuchao. Hata hivyo, kule Marsabit, eneo la Laisamis, jamii ya Wamasai imejukumika kupanda mti wa mshita kukabili ukavu na hata kuboresha mandhari.
Kuhasirika kwa Afrika na mabadiliko ya tabia nchi kumesababishwa na vipengele kadhaa, kati yao ikiwa udhaifu wa kuzoea na kuendana na hali ibuka, kutegemea vuno la mazingira pekee kwa maisha ya kila siku, pamoja na mifumo ya jadi ya ukulima na zisizo na tija.
Community did not, with their cultural practices, they cut down a lot of trees and they also migrate a lot. So there was a lot of cutting down of trees and the land was left bare.
Jamii ya Kimasai kaunti ya Marsabit eneo la Laisamis linatambua fika matatizo ya tabia nchi, kwani baada ya miti kudhalilishwa hata kuni ni kibarua kupata.
And if you know the distance women travel to get firewood, just a backload of firewood, you cannot imagine. It's 12 hours. If a woman decides to go for firewood from morning to evening, that is the only work she will do. You see?
Kwa kawaida jamii hii ni ya wafugaji wa kurandaranda kutafuta maji na lishe kwa mifugo yao. Hata hivyo, ujenzi wa maeneo ya maji ulikuwa mwanzo wa kukengeuka kwao, hata wakawa kukaa eneo moja, ila katika haya lishe lilianza kuadimika.
Missionaries developed permanent water sources around here. Then majority of the pastoralists settled down. Then degradation of, you know, cutting down of trees started. And everything was completely finished.
Kupitia mafunzo na shirika zisizo za kiserikali, wakazi hawa wanapambana na hali ya ukavu kwa njia ya kulimbikiziwa sifa, wakijumuisha ya jadi na kisasa.
Kwa kila kikundi hapa tuna kikundi ya kina mama, yani women groups. Tumeanza kuanzisha kwa kila manyata demonstration site, na mahali yote ambayo tutapata shooting ya hii acacia tunajaribu kuprotect.
Mbinu mpya ya uhuishaji maji asili maarufu Farmer Managed Natural Regeneration ndio silaha waliochagua kugeuza maisha yao.
The pastoralist. Because they get a lot of fodder from these trees.
And FMNR, all it is, is the systematic selection and management of some of those shoots coming up. We're going to thin, so we'll reduce the competition, reduce the number of shoots, so that the best ones, the strongest ones, the tallest ones have a very good chance to grow quickly.
FMNR sasa. Sasa tukaona changes kwa compound ilikuwa mzuri, alafu hiyo nini greens inamea, hiyo grass. Kuna vitu mingi basi tuku kwa nakula. Kwa tu kufuga kuku kwa sababu hata hii iko na faida kwetu kama familia.
Kazi ya upanzi katika ardhi hii si rahisi, ila kupitia mradi na mafunzo ya kiekolojia kama vile matandazo, kupogoa na kukabili makali ya upepo pamoja na umwagiliaji maji, yote haya kufikia ari ya kugeuza maeneo kavu kuwa na rangi ya kijani kibichi.
Because of climate change and population growth and large-scale land degradation, we don't have time, and we certainly don't have the money, millions of dollars that it would cost to have large-scale tree planting schemes.
Mti wa mshita ni tajika katika savana na huwa lishe kwa wanyama, na licha ya hayo huongeza nitrojeni kwa ardhi. Kwa kweli chaguo bora, kwani pia hunawiri katika uhaba wa maji.
Some of the quick benefits, when these trees get pods, pods from these trees are very nutritious for livestock. That is number one. When they flower, it is also feed for the livestock. So it took us over 10 years to work on the mindset of this pastoralist to see what you are seeing now.
So with sensitization and creation of awareness and the community dialogues, the community has started to embrace FMNR. So this one is just protecting the trees that are coming up to allow the land not to remain bare after.
Hatua ya kwanza huvutia ya pili, na kama ushahidi utahitajika, basi ni wazi Jamii hii ikionyesha matumaini ya kumaliza matatizo ya mabadiliko ya tabia nchi mche kwa mche. Emmanuel Kutosi, Runinga.